Haleluya. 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 Tumshangilie Yesu mfufuka kwa makofi. Ndugu zangu, usiku huu ni mtakatifu sana. Usiku huu ndipo Mwokozi wetu alipoishinda dhambi, ndipo alipoukomboa ulimwengu, ndipo Ibilisi aliposhindwa upeo, ndipo Yesu alipofufuka kutoka wafu, ndipo furaha ilipotawala duniani na amani tele. Naomba tumshangilie Yesu mfufuka. Injili inatuambia kwamba ushahidi uko wazi, kwa kuwa kaburi li wazi, na tena vitambaa vimeonekana, jiwe limeviringishwa pembeni. Kila kitu kinaonekana wazi kwamba hayupo, na hata vijana wawili wanaoonekana pale wenye mavazi ya kumetameta wanawaambia wafuasi wake, Mariamu Magdalene na Maria mwingine, kwamba hayupo hapa, amefufuka, yu hai. Lilikuwa ni neno gumu, lakini ni neno lenye furaha kubwa. Ndugu zangu, tangu kipindi chote cha Kwaresima kilipoanza na Jumatano ya Majivu, tulitakasa roho zetu, tulijiandaa kwa ajili ya siku hii, hasa usiku huu wa ufufuko wa Bwana. Na tunaona Yesu alivyokuwa amesimama imara kutufundisha mambo yafaayo, namna ya kuishi vizuri katika dunia hii, namna ya kumkimbia Ibilisi. Na Yesu mwenyewe alishinda vishawishi vyote, akatupa mfano ulio mwema. Akataka sisi tusishindwe, bali tushinde hadi tufufuke naye, tuungane naye na kwenda mbinguni naye. Ndugu zangu, tunaona jambo hilo alilifanya kwa bidii zote na akaweza kutukomboa, ingawa sisi tumeonyesha mioyo migumu. Tulianza na liturujia ya mwanga mwanzoni mwa ibada kule nje kwenye giza, tukazima taa za kanisani ili mwanga huu mpya unaozuka kwetu uweze kufukuza giza lote. Na kweli tuliona tulipowasha, tulibariki moto, tukatumia kuwasha mshumaa huu na mwanga ukaenea. Tumefika mlangoni mwa kanisa, tukaimba, tukaushangilia mshumaa huu au mwanga huu mkubwa. Lakini tumefika katikati hapa ya kanisa, tukawasha mishumaa mingine, mwanga ukazidi kujaa, na baadaye hapa mbele tukawasha na taa za kanisa, kukawa kweupe kabisa, kuonyesha kwamba Kristu ameshinda, amefufuka, hamna giza tena. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Tumeimba mbiu ya Pasaka, utenzi unaoeleza sifa ya mwanga huu au mshumaa huu. Tukaona mshumaa huu ulivyo na sifa nyingi nzuri, unaoleta matumaini makubwa ya maisha yetu ya kiroho na hata ya kimwili. Tukaona mshumaa huu umeondoa majeraha yote, maumivu yote, maisha ya dhambi. Umetangaza Namna ambavyo dunia imekombolewa na watu wake. Na kweli kwa njia ya mshumaa huu pia tumeona tumeombewa sisi sote kwamba Kristo anayekuja kutawala, anayekuja kutukomboa na ambaye ametukomboa, ameleta na amefanya kila kitu kwa ufanisi mkubwa saa yake ilipotimia ya kuutoa uhai wake kwa ajili yetu. Ndugu zangu, hata neno la Mungu tulilolisikia katika Agano la Kale limeeleza kwamba Mungu aliumba kila kitu chema, lakini cha kushangaza, binadamu akawa na kiburi, akakosa utii, akaacha kumsikiliza Mungu, akaamua kuishi maisha yake. Na tena ni kama anamwambia Mungu kwamba usihangaike na mimi. Alikosa utii, ndio maana akapelekwa utumwani Misri. Na kule utumwani akateseka kisawasawa, akateswa na Farao. Baadaye akaanza kuomba huruma ya Mungu, akaanza kuomba kukombolewa. Mungu kwa kuwa ni mwema na mwenye huruma, akaamua kumkomboa. Ndugu zangu, tuliona Waisraeli walivyomwacha Mungu, hata wakaanza kuabudu miungu ya uongo. Wakatengeneza hata ndama wa shaba wa kuyeyusha, wakasema huyu ndiye Mungu wetu. Ilikuwa ni dhambi kubwa, kosa kubwa. Lakini ndugu zangu, najua vitu hivi vinatokea hata kwetu. Watoto huwa wanashindwa kuwatii wazazi. Ni amri ya ngapi ya Mungu? Watoto, amri ya ngapi? Inasemaje?
Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani.
Sisi tunapaswa kufanya hivyo. Waisraeli walikosea hilo pia. Lakini pia walikosea amri ya kwanza ya Mungu. Inasemaje?
Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine.
Walikosea hilo pia. Wakakosea hata amri ya pili ya Mungu. Inasemaje?
Usilitaje bure jina la Mungu wako.
Watoto mmelala? Hata huyu amelala hapa miguuni pangu hapa. Hali mbaya kabisa. Kumbe naongea na watu waliolala. Amri ya tatu ya Mungu inasemaje?
Shika takatifu siku ya Mungu.
Sasa Waisraeli walikosa hayo. Hawakujali. Nafikiri walilala kama watoto hawa. Ndio maana wakawa na kiburi, wakakosa utii, wakaanza kujidai. Mtoto mmoja alimwambia mzazi wake, ungechelewa mimi ningekuzaa. Mmewahi kumsikia huyo mtoto? Hamjamsikia? Kuna mtoto mmoja alipoona ana afya njema akampiga hata baba yake ngwara chini. Mmewahi kuona hiyo? Hamjawahi kuona? Basi huku kuna amani sana. Hongereni sana. Si tumeyashuhudia hayo. Mtoto anayemwambia mama yake, ungechelewa tu mimi ningekuzaa. Au mtoto wa kiume anampiga baba yake ngwara chini. Hiyo ni kufuru, ni laana. Waisraeli walifanya hivyo, wakapelekwa utumwani Misri, wakateseka kweli kweli, mpaka wakamkumbuka muumba wao. Kumbe hata baadaye Mungu ameona huruma, amewakomboa. Sisi pia kwa njia ya ubatizo tumekombolewa, tumehurumiwa na Mungu. Ndio maana Mungu alifanya mpango wa kumtuma mwanaye wa pekee duniani azaliwe ile siku ya Krismasi na Mama Bikira Maria aje atukomboe, aishi na sisi, ateseke, auawe, saa yake ilipowadia akate roho, baadaye afufuke ili atukomboe. Na ndicho kilichotokea. Tumesikia hata Ibrahimu alivyotaka kumchinja mtoto wake kwa kumtii Mungu. Kumbe Isaka anafananishwa na Kristu aliyechinjwa wapi? Msalabani, ili aukomboe ulimwengu. Ibrahimu kumchinja mwanaye, kujaribu kumchinja mwanaye kwa kumtii Mungu, alikuwa anatutangazia ukombozi mkubwa ambao ungeletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na kweli Yesu ameleta ukombozi mkubwa duniani. Ndio maana leo tunafurahi, tunashangilia, tunaimba na tunanesanesa kwa sababu ya kazi hiyo kubwa aliyoifanya Kristo. Naomba tumshangilie Kristo kwa makofi makubwa. Lakini Mtume Paulo anawaambia Warumi kwamba ufufuko huu au kwa njia ya ubatizo ninyi mmeunganishwa na Kristo, mmekuwa kama mwili mmoja. Akawaambia jitahidini sasa kuishi maisha mema, maisha ya muunganiko na Kristo. Muishi kama wana wa Mungu, msidhoofike nje ya Kristo. Jitahidini kuwa na Kristo, msimwache Kristo. Kristo atawale roho zenu, atawale maisha yenu, atawale familia zenu, atawale mtaa wenu, atawale kijiji chenu na mji wenu, awatawale hata katika maeneo yote, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe unatembea barabarani, sijui unaelekea wapi, Kristo ayatawale maisha yako. Umshuhudie Kristo kwa kutenda mema. Uache chachu ya uovu, usitamani kutenda uovu, kwa sababu Kristo ameishinda dhambi kwa kufufuka kwake. Amemshinda ibilisi au shetani, ameshinda chuki, ameshinda mauti, ameshinda mafarakano, ameshinda uovu wa kila aina, ameshinda hata ushirikina. Ametangaza furaha, amani, mshikamano, utii, unyenyekevu, umoja, msamaha na mapatano, hata mafanikio mbalimbali ya maisha. Hivyo ndugu zangu, tunaposherehekea ufufuko wa Kristo, tukubali kuishi mema haya yote ambayo Kristo ametuachia. Tusikubali kuishi katika giza. Ndiyo maana mmeona tumetoka kwenye giza tukaja kwenye mwanga. Sasa Yesu anataka kwamba tuishi katika mwanga mpaka mwisho wa maisha yetu, tukaungane naye huko mbinguni. Hiyo ni kazi yetu hapa duniani. Tunaposoma katekisimu ya Kanisa Katoliki, swali la kwanza kabisa tunaambiwa Mungu ametuweka duniani tufanye nini?
Tumjue, tumpende, tumtumikie, tupate kufika kwake mbinguni.
Hayo ndiyo ambayo tumedaiwa na somo la pili la waraka kwa Warumi kwamba tufanye kazi ya kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, tupate kufika kwake mbinguni. Tunapoacha kuyafanya hayo, tunaanza kuishi maisha ya giza ambayo hayatupeleki mbinguni, yanatupeleka motoni.
Yanatupeleka nje kabisa na kutupoteza. Tuwe na moyo wa sala. Ndio maana watu wasiosali wamekufa kiroho, hawana matumaini, wana wasiwasi, wamejaa hofu. Ndio maana wanakimbilia hata kwenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu ya hofu. Mwingine anaenda kuchanjwa hata chale, ndio usalama wake. Mwingine anavikwa hirizi. Ni kama Waisraeli kule walivyosema, huyu ndiye Mungu wetu aliyetutoa utumwani Misri. Hirizi hizo, chale hizo tunazochanjwa. Wengine wanaogeshwa kwenye madawa mbalimbali, wanatafuta usalama kwa binadamu. Kumbe matokeo yake wanakaa mbali na Mungu, na Mungu anatuona kwamba tumemwacha, tumeenda mbali. Kumbe sisi tujitahidi ufufuko wa Kristo tulete karibu na Kristo, tuishi vema na sisi tufufuke naye na mpaka tuingie mbinguni. Uhai Singida,
Umoja na mapendo.
Kristo